Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri sana. Kuna mdau mmoja amenitumia swali, ananiuliza bwana, ule muda wa wiki mbili ambazo amezitoa Hassan Mwakinyo mpaka hivi sasa tumebaki na siku kiasi gani? Kwa sababu Hassan Mwakinyo aliweza kutoa wiki mbili kwa Twaha Kassim Kiduku ili waweze kusaini kandarasi ya kuweza kuzichapa. Mwakinyo aliweka wazi kwamba baada ya wiki mbili kupita hatakuwa na nafasi tena ya kucheza na Twaha Kassim Kiduku kwa sababu ana kazi ya kutetea ubingwa wake wa WBO Africa ambao aliupata pale visiwani Zanzibar. Sasa kwenye jibu la swali la mdau, ile statement Hassan Mwakinyo aliitoa tarehe 31 ya mwezi Januari mwaka 2024. Manake mpaka hii leo tumeshatumia takriban siku 8, bado wino haujamwagwa kati yao mpaka hivi sasa. Manake hatujaona picha ambayo Twaha Kassim Kiduku alisema kwamba kitu ambacho kinafuata baada ya ile sekeseke kuwepo na watu kuzungumza mambo mengi, yeye hana maneno mengi sana. Kinachofuata kwa wadau utashuhudia picha wakiwa wakali hawa wawili wakisaini. Kwa hiyo tuendelee kusubiri kuvuta uradi kama ambavyo anasemaga Hassan Mwakinyo, huenda mambo yatakuwa. Agizo hilo aliweza kulitoa Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuzungumzika kwa mambo mengi sana. Tunakumbuka vizuri baada ya kumalizika pambano lake Hassan Mwakinyo pale visiwani Zanzibar, wakati anazungumza na waandishi wa habari akasema anatuma salamu kwa mtoto wa Morogoro, yani Twaha Kassim Kiduku, na akaweka wazi kwamba yuko tayari kupata nafasi ya kucheza na Twaha Kassim Kiduku. Na ushindi ule ambao ameupata pale visiwani Zanzibar, Mwakinyo alijigamba, alisema kwamba ni kama salamu ambazo zinaenda kwa Twaha Kassim Kiduku. Basi waandishi wa habari wakatoka na ule usemi. Baada ya hapo Twaha Kassim Kiduku akaulizwa kama salamu zile za Hassan Mwakinyo pale visiwani Zanzibar zimemfikia. Twaha Kassim Kiduku naye asema amezisikia zile salamu, yeye hana maneno mengi, anachotaka kazi ifanyike. Nikusomee maagizo ambayo aliyatoa Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram wa hizi wiki mbili ambazo tunazisubiri kuona wakisaini wakali hawa wawili ili waweze kupata nafasi ya kupanda ulingoni. Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Twaha Kassim Kiduku kumjibu Hassan Mwakinyo kwamba aende ili wasaini, na wakisha saini ndo mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo kaa kama Hassan Mwakinyo ameitwa na Twaha Kassim Kiduku aende kusaini ili kila kitu kiweze kuwa wazi. Hassan Mwakinyo baada ya kusikia ameitwa na Twaha Kassim Kiduku akasaini mkataba wa kupigana nao, Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe anasema, unapomtaja Champions unataja sura ya ngumi ya taifa kwa professional level, pia unamtaja bingwa wa WBO Africa. Sasa huwezi ita mtu mwenye heshima zote hizo asaini mkataba kama unamuita njiwa aje kula mtama au kama unatoka usingizini. Hivi vitu vina protocol. Binafsi sijawahi kusaini mkataba kwa kuitwa kama njiwa. Ongea vizuri na matajiri zako, lakini na kuwa pia ikitiki hilo ndio pambano lako la mwisho kwenye ngumi. Kimsingi kwangu hakuna umuhimu wa hili pambano, nafanya kwa mashabiki tu na napaswa kutetea ubingwa wangu wa WBO kwa mara nyingine. Hivyo kama ni maongezi, hakikisha na timu yako yanafanyika hizi wiki mbili. Nikisha saini mkataba wa kutetea mkanda wangu, ndoto zako zitakuwa zimeishia hapo, na nikikusikia unataja tena jina langu nitakufunga. La mwisho, usiongopee watu, hujawahi kuwa mshikaji wangu. Nilikupa nafasi kwenye pambano langu la kwanza uwanja wa Taifa, wa Tanzania wakakujua hapo, na hiyo nilikupa ni sababu najua kuwa wewe ni kijana mwenzangu, unatafuta riziki, lakini hatukuwa washikaji. Put that on the table. Let's go. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anatoa wiki mbili kwa Twaha Kassim Kiduku ili waweze kusaini, na mwisho wa siku akamwambia weka kitu hicho mezani ili tuweze kusogea mbele. Kwa hiyo mambo yasiwe mengi, tunachosubiri kuona saini za wakali hawa wawili mambo atakavyokuwa. Kwa upande wake Twaha Kassim Kiduku alijirekodi usiku kutoa ufafanuzi namna ambavyo alikuwa na ukaribu na Hassan Mwakinyo, lakini mwisho wa siku akagundua kwamba Hassan Mwakinyo sio mtu mzuri kwake, ni mnafiki, kwa sababu kuna taarifa aliweza kuzimisplace. Kwa hiyo Twaha Kassim Kiduku hapo hapo akapata hasira na kutangaza kwamba anamhitaji Hassan Mwakinyo ulingoni. Na Twaha Kassim Kiduku hiyo kwa upande wake anasema kwamba Hassan Mwakinyo amekuwa ni mtu wa kumkimbia kimbia. Mambo yako hivyo. Kwa hiyo siku zimebaki chache, nadhani wiki ya kesho tunamaliza zile siku ambazo amezitoa Hassan Mwakinyo. Je, tuone kama watakuwa wamesaini au wanaogopana watu hawa.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.